Makandarasi nchini wamesema kuna uhitaji mkubwa wa kutafutwa kwa mwarobaini wa changamoto inayowakabili makandarasi wazawa ya ushirikishwaji mdogo katika ujenzi wa miradi na shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa nchini. Hayo yamesemwa na Mhandisi Sylvester Mallya wakati wa uzinduzi wa chama cha Umoja wa Makandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania TUCASA. Mimi ni Bakari Chijumba.
Sheria ya manunuzi ilikuwa na kitu kina upendeleo wa wazawa, ilikuwa inaitwa exclusive preference, ambayo nafikiri Dodoma tulitangazia kwamba inaongezwa kutoka bilioni 10 sasa kwenda bilioni 50. Lakini tulikuwa tunaona makampuni ambayo tunafikiri ni ya wageni yakifanya kazi mpaka ya bilioni 5, bilioni 3, bilioni 6, ambayo ni chini ya bilioni 10 ambayo ilitengwa kwa ajili ya watu wa ndani. Ukifuatilia unakuta sisi tunaona ni wa nje, lakini ukienda kwenye documentation kumbe wazawa wako mle wana 51%. Kwa hiyo kuna wageni wanakuja hapa, anachukua mzawa, anampa share feki, anasajili kampuni na anasajiliwa CRB kama loko, lakini kwa ukweli sio loko, ni yule yule mzawa. Kwa hiyo hata zile 40% ambazo tumepata, ndugu mgeni rasmi, na zenyewe wamechukua. Sina takwimu kwamba ni kiasi gani hawa, lakini wapo, na nafikiri nyie mnawafahamu, maana ni makandarasi tunashiriki pamoja. Kwa hiyo hii ina distort ukweli wa mambo kwenye soko. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba, ndugu mgeni rasmi, tunahitaji tafsiri ya local contractor kwa muktadha wa CRB itofautiane na tafsiri ya local company kwa muktadha wa BRELA, kwa sababu sisi mmeamua kutusaidia wazawa tukue. Sasa tueleze ukweli kwamba sio mkitaka kutukuza tutakuwa na wageni, maana wamo ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunataka CRB, na si dhambi, nchi nyingi zinafanya, wanapo define local contractor awe ni yule mwenye 100% shareholding ya locals. Hii ni mojawapo ya ingredient ya mwarobaini huu ambao wizara inautafuta, ili sasa kama hii exclusive preference ya bilioni 50 sasa kwa kweli iwe sasa ya wazawa kweli kweli, na sio watu waliofanya ujanja ujanja kwenye mambo ya shareholding.
Tumeyasikia ya upande wa nyinyi wadau muhimu wa TUCASA, lakini na serikali nayo imeonyesha dhamira yake ya utayari wa kisiasa, kisera na kisheria wa kuwawezesha, lakini nayo inaomba chama chenu kama ilivyo kwa vyama vingine vyote vya kihuduma na kitaaluma kuhakikisha mnaweka mipango thabiti ya kuwasimamia makandarasi ili nao wafanye kazi kwa uzalendo, kwa kuhakikisha wanazingatia kazi zao zinaakisi thamani ya fedha wanazopewa, wafanye kazi wanazopewa kwa weledi, umahiri na uaminifu wa kutosha ili kuleta tija katika miradi wanayokabidhiwa. Ni muhimu sana sana kama chama, lakini kama wadau kuchunguzana na kuangaliana ili kuhakikisha kwa pamoja tunadhibiti wale wachache ambao wanachafua jina la wakandarasi wazawa kwa kazi zao kuwa duni, wanatuharibia wale. Lakini kuna wakati mnapewa miradi ya pamoja halafu mnakimbiana. Ule mradi wa kule Musoma kule walikuwa makandarasi kama 10 hivi, kilomita 50, zikawatesa kweli, wakakimbiana, kabaki mmoja.
Ni umoja ambao utakuwa na lengo moja la kuwatetea makandarasi wote. Sisi makandarasi wote kuweza kupata fursa kutoka serikalini Kama mnavyoelewa, sasa hivi serikali yetu sikivu chini ya Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, anayo nia kuu kubwa thabiti ya kuhakikisha kwamba wakandarasi wazawa wanaweza kukuzwa, kupewa nafasi ya kuweza kufanya miradi mikubwa, kampuni za makandarasi wazawa kuweza kuwa na nguvu katika nyanja zote. Na kama mnavyofahamu, miaka ya nyuma makandarasi wengi walikuwa wanaopewa nafasi kubwa ni wageni ambao wanaenda kunufaisha nchi zao, wanachukua hela zetu wanaenda kujenga mahoteli na kufanya biashara mbalimbali makwao na kuziingizia nchi zao kipato na kulipa kodi katika mataifa yao. Lakini kwa sasa hivi taifa letu limeweza kutufikiria makandarasi wakubwa. Tutafanya miradi hapa hapa nchini na tutafanya biashara itakayotokana na hiyo miradi hapa hapa nchini. Tutaweza kukuza uchumi wetu na kulipa kodi katika taifa letu.